Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze kwenye upande wa mtandao wa kijamii wa TikTok, jinsi gani unaweza ukafuta video yako permanently ikawa moja kwa moja imeondoka katika social media hiyo ya TikTok. Hii ina apply katika application zote za TikTok, iwe ni Lite au iwe official file. Mfano tuingia katika TikTok Lite hapo. Baada ya kuingia katika faili lako la TikTok utaweza kuona muonekano huo, kisha njoo sehemu hapa ya kuingia katika profile yako, bonyeza sehemu iliyoandikwa me hapa chini. Utaweza kuona profile yako ikiwa na muonekano kama huo pamoja na video zako ambazo umezi upload. Chagua video ambayo unataka kuifuta, mfano nataka nifute video yangu hii hapa. Baada ya kuibonyeza video yako ambayo unataka kuifuta na kuingia ndani yake, utaweza kuona kuna options nyingi mbalimbali upande wa kulia hapa. Nenda sehemu ya vidoti vitatu, sehemu ya kwenda katika kupata machaguo au options zingine, utabonyeza hapo. Hizo options zitafunguka hapo, zikiwemo options kama save pamoja na privacy na vitu vingine. Utaona sehemu ambayo imeandikwa delete. Hiyo ndio sehemu ambayo unaweza ukadelete hiyo video yako, bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, utaambiwa hapa cancel au confirm kwamba unataka kudelete hiyo video. Bonyeza confirm hapo. Tayari hiyo video yako itakuwa imeondoka katika hiyo akaunti yako ya TikTok, na hapo hautakuwa tena na hiyo video. Kwa hiyo utakuwa umeiondoa hiyo video na itabaki video ambayo ilikuwa ni ya pili au video iliyobakia. Kama unaweza kuona hapa sasa hivi tayari ile video imeshaondoka na ninabaki na video yangu moja ambayo ilikuwa ni ya pili. Yes, nadhani utakuwa umejifunza kitu mtazamaji. Kama hujawahi kudelete video katika TikTok, hiyo ndio njia ambayo unaweza ukafanya ili kudelete hiyo video. Yes, naitwa Salumu, unaweza kuniita Salo the Genius, unaweza kuniita Salo ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji wa mara ya kwanza kwenye chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye, endelea kuenjoy.